Tutaweka na center za kuuza jezi na tickets kurahisisha, lakini pia tumeomba wenzetu wa Ncard leo wanaanza kuuza ticket. Tumekusudia tuwe na over 2/3 ya washabiki wa Yanga kwenye ule mchezo, ndio target. Tunajua wenzetu wako demoralized, wako down, wengi watasusa. Wakisusa sisi tutakula, ingawa tungependa nao waje. Tunakusudia katika wiki hii pamoja na mambo mengine kutoa zawadi tofauti tofauti kwa washabiki, ikiwemo zawadi ya kiingilio cha shilingi 5,000 sambamba na jezi. Kuna promotion maalum ya jezi mpya ya Yanga tumeishusha, itauzwa shilingi 25,000. Yaani unatoa 25,000 unapata jezi na tiketi ya mzunguko.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mechi kubwa kupita mechi yoyote katika Afrika Mashariki ni dabi ya timu za Kariakoo. Dabi ya Dar es Salaam ni ile nyingine, hii ni dabi ya timu za Kariakoo. Ni mechi inayohusisha mioyo zaidi kuliko viwiliwili. Ni mechi ambayo kwa muda wa wiki nzima hii ndiyo itakayokuwa inaimbwa na kuzungumzwa zaidi maofisini na majumbani na kwenye baraza, kwa maana ya vijiwe. Kwa ukubwa wa mechi hii na kwa uzito wake, na kwa kuwa sisi Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo huu, tutawajibika kuzidi kuitangaza ili washabiki wa wananchi wengi zaidi waje uwanjani. Tunajua tuko katika nafasi nzuri, points 13 kileleni zikiwa bado mechi 10, na Mungu amejalia safari hii hakuna viporo vya kutosha, kipo kiporo kimoja tu kwa wenzetu, na Mungu amejalia licha ya kwamba tunaongoza kwa points 13, tuna uwiano mzuri zaidi wa magoli ya kufunga na kufungwa. Ndio kikosi ambacho kimefungwa magoli machache kwa maana ya uwiano na kimefunga magoli mengi kwa maana ya uwiano. Licha ya points nyingi zaidi, lakini pia tumeshinda michezo mingi zaidi kuliko timu yoyote. Striker wetu anaongoza kwa magoli, tuna clean sheet za kutosha kwa makipa wetu, na ndio timu iliyopossess zaidi kuliko timu yoyote kwa maana ya kupiga pasi nyingi zaidi katika michezo 20. Kihesabu ubingwa upo katika mikono yetu kihesabu, lakini kiuhalisia bado hatujashinda ubingwa. Bado huwezi kuwa bingwa mpaka ufikishe points ambazo timu nyingine zinazoshiriki ligi haziwezi kufikiwa. Hapo ndio unakuwa bingwa. Hivi sasa tunayo nafasi kubwa ya kuwa mabingwa, lakini hatujaridhika mpaka pale ambapo tutakuwa tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikiwa. Hivyo ni waase wachezaji, benchi la ufundi, na tujiase sisi wenyewe viongozi, wanachama na washabiki wetu. Yanga bado haijawa bingwa wa msimu wa 2022 mpaka pale tutakapofikisha points ambazo Timu nyingine zote 15 hazitaweza kuzifikia. Kwa hiyo bado tuendelee kupambana kutafuta points 3 kwa juhudi na kwa nidhamu kubwa. Tunaweza kuwa tunatamba kwamba msimu huu ni wetu, lakini ili uwe wetu ni lazima tuhakikishe kwamba tumefikisha points ambazo timu nyingine haziwezi kufikia. Tunakwenda kucheza mechi tukitoa respect kwa wapinzani wetu. Kwanza kama mabingwa watetezi wa ligi kuu, lakini la pili wametoka kucheza mashindano ya Afrika, wenyewe wanaita Afrika, lakini yale ni mashindano ya shirikisho. Jana kwa bahati mbaya kwao wametolewa, tutoe hiyo heshima. Lakini licha ya kwamba ni mabingwa wanaotetea taji lao, pia ni club kubwa kama ilivyo Yanga. Kwao ni mechi ya timu kubwa za Afrika Mashariki. Inatosha kwa hayo, tutoe respect. Hatuwezi kwenda kuzungumza vitu vya kuwadharau wapinzani wetu tunapokuwa katika vikao serious kama hivi. Unaweza ukasema huko mitandaoni, lakini when it comes to address public, lazima tuonyeshe Yanga ni club ya aina gani na tuna lugha za aina gani, na hatwendi kwenye huo mchezo kudharau, hata kama tunaongozwa kwa points 13. Wachezaji wetu na benchi la ufundi wanajua ni mechi ambayo wanayanga wanahitaji ushindi. Kwa lazima tucheze kwa nidhamu kubwa, tucheze kwa maarifa makubwa, tusiwadharau wapinzani wetu. Wanao wachezaji wana experience, wanao wachezaji ambao wana ubora wa kucheza mechi kubwa. Sisi tunajua hilo. No matter hivi sasa sisi tuna timu nzuri zaidi ndani ya pitch kuliko wao, lakini haitoshi kwenda kucheza hii mechi tukiwa tunawadharau. Mpira ni mchezo unaohitaji heshima ya kauli kwanza. Ukiwa unatoa heshima kwa mpinzani wako kabla ya mechi, baada ya matokeo ukishinda, unakuwa na legitimacy ya kutamba. Natoa elimu hii bure, naandika, narudia. Ukiwa unatoa respect kabla ya mchezo kwa unakuwa na moral authority ya kutamba baada ya dakika 90. Sawa? Take note. Lakini Young Africans, msimu huu tunalo jambo mahsus tumelikusudia. La kwanza ni kushinda taji la ligi kuu. Na ili ushinde taji la ligi kuu lazima ushinde mechi ngumu, nyepesi, mechi nzito, mechi kubwa, lazima. Tumeprove hilo. Even mechi ya juzi na Namungo na Yanga, katika mechi 5 ambazo Namungo yuko Premier League, Yanga hajaweza kumfunga, lakini juzi kwa sababu ya msimu mahsusi tumevunja mwiko. Azam kwa miaka mingi hatujawafunga back to back. Mwaka huu tumepiga back to back.
Uwanja wa Mkwakwani ulikuwa mgumu sana kwetu kwa miaka mingi. Tumepasua pale goli mbili tumewapa. Hatujashinda ngao ya jamii kwa misimu minne. Mwaka huu tumewapasua Simba. Yote kuonyesha huu ni mwaka maalum na ni msimu mahsus kwa Young Africans. Ukiacha msimu wa 1982 ambao Pan African walishinda ubingwa, misimu mingine ya namba mbili sina sawasawa kumbukumbu ya 2002, lakini 72 Yanga alishinda, 92 alishinda ubingwa Mainland, 2012 walishinda wenzetu, 2022 tunarudi kushinda taji letu la 28 insha Allah. Wiki hii tutafanya promotion ya mechi. Bahati mbaya sana, kipo kikundi maalum kinaweza kudhani mechi hii haihitaji promotion, inajiuza. Sisi wengine tuna experience na hizi mechi. Sisi hatufanyi promotion tu kuuza mechi, tunafanya promotion ya kuuza na bidhaa zetu. Bidhaa ni pamoja na fan engagement, bidhaa ni pamoja na kuuza kadi za kidijitali, ni pamoja na jezi, lakini kuwaweka sokoni wachezaji waonyeshe ubora wao, ni lazima tuitangaze hii mechi. Rafiki yangu mmoja juzi kaandika.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.